A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji, katika darsa zetu hizi za leo, naomba nikwambie kwamba soma aya hizi ili upate kazi haraka. Wapo watu wana miaka wanatafuta kazi na hawapati. Mtu kila siku anatafuta kazi lakini hapati, maskini ya Mungu. Anafanya jitihada, ana vyeti vya elimu, hana vyeti lakini kuna sehemu ambazo kazi zinapatikana kwa uwepesi, vibarua, hata vibarua mtu anahangaika lakini hapati kazi. Sasa nini ambacho umemkosea Mungu wewe? Pengine una nuksi, pengine una mikosi, watu washakutia mabalaa, wachawi washakufanyia vitu ambavyo sio sahihi, ili wewe uhangaike, utaabike, upate shida na dhiki na majanga, maisha yako yawe magumu, ushindwe kusurvive katika maisha yako ya dunia vizuri, kuenjoy ushindwe kwa sababu ya kutokuwa na kazi. Sasa wapo watu wakitafuta kazi haraka tu wanapata, tena sehemu nzuri, wanakaa sekta za maana, lakini wewe unataabika, unapata shida na dhiki. Unaweza ukawa una miaka na una mamiezi unatafuta kazi hupati. Subhanallah. Sasa zipo njia ambazo ukizifanya ukamlilia Mola wako, basi haraka sana utapata kazi. Njia zipi? Ni hii ambayo nakwenda kukufundisha leo. Kuwa makini, jifunze, andaa kalamu na karatasi, andika ili usije ukasahau. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, soma suratu Alam Nashrah, Alam nashrah laka sadrak. Yani wakati sasa ndo umejikoki, umejiandaa, unaenda labda kwenye kampuni kuomba kazi, unapeleka application zako, unataka kujaza application zako, vyeti vyako kwa ajili ya kazi, basi fanya juhudi ya kuhakikisha kwanza unachukua udhu, ushajiandaa vizuri. Chukua udhu wako, swali rakaa zako mbili, kama ni asubuhi, kama ni wakati wote, ili mradi uwe ni wakati ambao unaokwenda kuomba kazi. Swali rakaa mbili. Kisha ukishamaliza kuswali rakaa mbili, soma sura hii, Suratul Inshirah, Alam nashrah laka sadrak. Mpaka hapa utafanya hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kisha utairudia tena fa inna ma'al usri, mpaka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kisha utairudia tena, utaanza lam nashrah mpaka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Utairudia mara 21 kuanzia mwanzo mpaka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kisha utarudia tena mpaka hapo, alafu usimalizie ile alam nashrah. Baada ya hapo rudi huku nyuma, inasema utasimama na aya inasema warafa'na laka dhikrak, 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 warafa'na laka dhikrak. Aya hii Utairudia mara ngapi? Utairudia mara 111. Hii warafa'na laka dhikrak, una tasbihi yako. Baada ya hapo nenda kazini na kuhakikishia utaona maajabu. Peleka application zako, Utapata kazi haraka bila ya shaka, bila ya shida, na mambo yatakuwa safi na salama, hautokuwa na vikwazo insha Allah kwa uwezo wake Allah. Lakini pia turudi katika jambo lingine kupitia tena sura hii hii, Suratul Inshirah. Mathalan, labda sasa unakwenda unataka kitu kwa mtu, unajua kabisa huyu mtu kitu hichi anacho na mimi ninakitaka, niende akanipe. Labda unaomba au unataka akuazime au unataka akukopeshe pesa, na unajua kabisa huyu mtu pesa hii anayo, labda tu anaweza akaninyima kwa sababu ya ubakhili wake, lakini mimi nataka nikope kwake. Ama ni ndugu yangu nataka anipe hichi kitu, rafiki yangu nataka anipe, ama ni baba yangu, mzazi wangu, ndugu yangu, kupitia hichi ambacho ninachokitaka kwa mzazi wangu huyu nataka anipe. Lakini huyu mtu ni bakhili, huyu mtu ni mgumu, huyu mtu ukimwomba kitu hataki kutoa, na mimi ninakihitajia hichi kitu niweze kukipata ili mradi kiweze kunisaidia. Mathalan, labda ada, inawezekana wewe ni mwanafunzi unasoma, lakini baba yako ni mgumu kuweza kutoa ada. Inawezekana labda wewe ni unafanya jambo fulani na kuna kitu unachokihitajia, lakini mzazi wako, ndugu yako, rafiki yako, kaka yako, shangazi yako hataki kukupa hicho kitu na anacho, lakini ni bukhala, bakhili. Sasa nini cha kufanya? Hakikisha kwamba unasimama na hili ambalo ninalokufundisha ili mradi uweze kukipata. Si kingine ni hicho hicho ambacho tumekisema. Fanya jitihada za kuhakikisha utatumia Suratu Al-Inshirahi, Suratu Alam Nashrah, utaisoma kama hivyo tulivyoelekeza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kisha utairudia tena mara ya pili, utafika fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Utarudi nyuma tena, utairudia tena mara ya tatu, utarudia tena mpaka unafika mara 21. Ukishamaliza zile 21, sasa ndo utarudi aya ya nyuma yake kidogo. Fa idha faraghta fansab, no, fa inna ma'a alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Hapa wa rafa'na laka dhikrak, hii ndo utairudia mara 111. Wa rafa'na laka dhikrak, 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 wa rafa'na laka dhikrak. Utairudia mara 11. Lakini bora zaidi, wakati umeisoma aya hii, umekwisha maliza utaratibu wako, basi fanya juhudi uhakikishe kwamba unamsalia Mtume mara zisizopungua angalau hiyo hiyo kama idadi uliyoifanya Alam Nashrah ya 111. Utamsalia Mtume kwa staili gani? Utasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hii utairudia mara 111 kama idadi ya Qur'ani ambayo uliokuwa umeisoma. Kwa kuyafanya haya, kwa kuzingatia haya na kuhakikishia kila unachokikusudia utaona maajabu. Watu wengi wanafanikiwa kwa sababu ya kurejea kwa Mola wao. Watu wengi wanafanikisha taratibu zao kwa sababu ya kumtegemea Mola wao. We ni nani mpaka ushindwe kufanikisha taratibu zako kwa kumtegemea Allah? Anza leo. Kama ulikuwa hujawahi kujikurubisha kwa Mungu, kama ulikuwa uko mbali na kudura za Mungu, kama ulikuwa uko mbali na harakati za Allah, anza leo na kuhakikishia kwamba kila unachokifanya, fa inna ma'al usri yusra, hakika kila penye uzito pawe na uwepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika kila penye uzito panakuwa na wepesi. Wapi na wapi utaisoma aya hii alafu Mungu akaacha kukupa uwepesi wakati umefatisha kile ambacho umefundishwa? Na tunasema kwamba walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, ewe Mtume, Wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu watakapokuuliza, anni, kuhusu mimi Mola wao, basi waambie fa inni qaribu, mimi nipo karibu na wao. Lakini sio karibu tu peke yake, bali ujibu da'awata da'i, ninajibu dua za wenye kuniomba, idha daani, wanapokuwa wananiomba. Kwa hiyo Mola tunapomuomba yupo karibu sana na sisi na anatusikiliza sana sisi. Ni kwamba juhudi yako tu wewe ni kumwomba yeye, alafu utaona maajabu Allah namna gani atakavyokupa majibu yaliyokuwa safi na salama na yaliyosalimika. Sasa fanya hivyo, alafu utaona maajabu atakayokwenda kukutendea Allah inshallah. Kufikia hapo ni kuombe wewe ambaye bado hauja subscribe, hauja like, hauja share, basi nenda ka subscribe ili mradi upate kujifunza mambo mengi inshallah. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K. Nikuache kwa kusema wassalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.